Yo, ni aje wasee, East Side Podcast hapa kama kawaida, Alexis.
G kama kawa.
Aha, inakuaje?
Yeah. Niko bio, niko fiti.
Mambo sawa?
Ah, kabisa kabisa.
Okay, so michezo ya taoni tuone kunaendaje, sio?
Ndio tunataka kucheki michezo leo iko namna gani? Tucheki cheki 1 2 1 2. Tuone ni aje.
Tuanze international ama locally?
Ah, tuanze local.
Locally.
Locally kwanza.
Tupeleke na rada.
As by the way nimecheki Sax na Prezo wameamua ni aje wana own club.
Prezo mgani?
Ah, si nani? One and only.
CMB ama Kasongo?
HSE. His Excellency.
Aha.
Wameamua ni aje wanako own club. Wanataka kuinvest in football.
Okay.
Tukashindwa rada ni gani na akaekelea hapo 10 million clean.
Club yenyewe wanahitaji?
Inaitwa Nairobi United, Nairobi United.
Yeah, Nairobi United FC. Yeah.
Nairobi United FC. So pia wamesema next year, ni next year ama ni this season?
Next season which nafaa kwanza by this jangi nini KPL ya Kenya inaanza lini?
Itakuwa kwa KPL. Badala siko sure.
Yeah, but yeah, later on this year.
So ati itakuwa hapo.
Itakuwa kwa EPL, eh?
Itakuwa ni EPL ama KPL?
Oh, sorry. Kenya Premier League.
Yeah.
Yeah, tuko addicted na EPL.
So wamecheki hapo hata jezi wamepewa. Jezi niliona wanapatiliana hapo kwa State House imeandikwa Sakaja. Nikashindwa sana rada ni gani.
That's the official kit ama ilikuwa tu ya launch?
Maybe ni ya launch ama ikuwe tu ni ya training ama home kit. But imeandikwa hivyo Sakaja, jezi ya yellow. Nikashangaa sana, rada ni gani? Jina ya club inaandikwa wapi?
UDA. Yellow si ndio?
Yeah, si ni ya part. I think hizi vitu wana launch za mayouth ziko hai.
Ni it's something, ni strategy wanatumia ku mobilize to win back the youth cause wanajua 2027 inaenda kuwa noma.
Katawandikia
Sax ni confirmed one term, Kasongo pia ni confirmed. However, ulicheki Jalas akisema Kasongo kurudi itakuwa ngumu, but kumtoa ndo itakuwa ngumu zaidi, unacheki.
zaidi, yeah.
But yeah.
Hapo kumchomoa hapo. Yaani acha tucheki vile kutaenda. Pia nikacheki wanasema Talanta Hela. Ah, Talanta Stadium.
Aha.
Hiyo ni scam.
Talanta Statue iko wapi?
Inakosta nini? Iko wapi?
Inajengwa wapi?
Bedhi inajengwa wapi? Na huku Rongai na shuku. Along Ngong Road hapo.
Okay.
So wakasema inakosta 1.1 billion.
Ni initiative ya Nairobi County ama ni national government?
This ni national government.
Oh.
Sina ndio alikuwa ameilaunch, anaitanga aje? Ababu.
Okay, yeah.
Aliachaka ameilaunch. So ikakuwa ni ina cost $1.1 billion.
Ni ganji kibao.
Wakikompare na hizi style zingine bigi Europe na wapi na wapi, yenye na cost half that amount ni stadium kali.
Huh. Yeah.
So wanasema hii cost hivi, unless iko imejengwa na bricks za gold, hawajui ni gani hizo. So unapata 1.1 billion mara walikuwa wamesema Shake ni ya gava, tena kidogo kidogo Shake si ya gava. So mwenye Shake lazima pia unaona zake.
Sasa mwenye shake atakuja kuwa msee ako kwa gava, so anakatiwa yake mita mingi sana.
Tushaanza construction. Mbaya hiyo kama nusu tutaenda kwa hizo ni billions.
Hii michezo yao tunaijua.
1.1 billion ni domob.
Yeah.
Nasema hiyo steady.
Pesa most hiyo.
Yes, ikionekana inaonekana inaweza kuwa moto, lakini sasa acha tuone end product akuaje. Unajua ni kaa online, what you order and what you receive.
Exactly. Yeah.
So utaona kitu watakupatia.
Hopefully itaenda through, si kitu mbaya, but I feel pia, yeah, for the talent, unajua at least tulipiga story hapa juzi, vijana wa Kenya ameanza kuchukuliwa huko kina Adwin Kibet. By the way, juu ya hii story nimeona mademu ashaanza kuemea huyu kijana ati huyu Kibet umekula lunch.
Hey.
So ni fiti, cause talent pia mtaa kuna talent kibao, wasa ataweza kushow up na talent ilipe.
Yes,
However, kuna pia vitu na feel gava inafaa kuwa inapea priority.
But let's see how it goes.
Unajua vitu kama health sector. Nacheki jana kuna video ime circulate, Eric Omondi na kuna pia udem anaitwa Dorea Chege. Kuna madha ameenda kucheck man ako home and is being taken care of her two sons. Nacheki. So if the systems zingekuwa in place, huyu madha angekuwa hapo home, angekuwa hosi, but ameenda hosi hakuna help anapata.
Kwa usi.
So Inabidi kila kitu tu inafanyikia like home, ndio at least anaweza pata better care, cause akienda pale hosi anakuwa neglected, vitu mob kaa hizo.
Kila kitu. Shit.
So gava inafaa kuinvest a lot on such
Yeah.
kama facilities, medical facilities, ilipe pia equipping the facilities, unajua.
Anyway, sports kunaendelea aje?
So yeah, transfer window bado iko on.
Until lini?
Kuna tulisema until September 1st ndio itakuwa inafungwa.
September.
Yeah, clubs na get serious. Tukiangalia Arsenal, unacheki wamesign the long term target, huyu jamaa anaitwa Viktor Gyokeres from Sporting Lisbon. Ni jamaa ako sawa. Tukicheki stats zake last season alipiga 33 matches, akapiga 39 goals, 7 assists.
Shit.
So a machine, scoring machine, jamaa ako fiti.
In 33 matches.
But wacha tuone, hii ni EPL msee, utapatana na akina Maguire hapo wamsimamishe noma.
Lakini 33
So but ni proven number 9 ako sawa.
lakini that 33 matches amefunga 39 goals na 7, so almost each game alikuwa anafunga.
Yeah, akapiga assist 7 alikuwa anafunga. Yeah. Last season Sporting CP ilikuwa tu sure bets. Though after kocha alikuwa Ruben Amorim mwenye alienda Man U.
Okay.
Kuna vile aliondokea hiyo job akajoin Man U, kuna vile pia Sporting ilianza kwenda chini, ikakuwa inapigwa madraw, ina lose. Yeah, but is a lethal striker, naweza sema jamaa hatari.
Iliyumba yumba. Ah.
So atasumbua sumbua defense hapa, kama game yao ya kwanza wanacheza na Man U, Maguire be ready, be ready.
So at last hey. Na game ya kwanza ni lini?
16th September, August, sorry.
August 16th.
Yeah.
Hiyo ni Arsenal na Man U.
Officially ndio game zitaanza. Game kaa zote zitachezwa. Kuna game moja ya 15th Friday, then the rest of the games will be played on Saturday 16th August.
Zitakuwa zina follow.
Yeah.
Ah, shit.
Hiyo ndio itakuwa ni kama official day ya kuanza league.
So huyo Arsenali washakafunga wako na
Yeah, huu boy ako sawa. At least they can do better, but pia yeye anasema atasaidia Arsenal wamalize number 2.
yeah, aiming
Last season, by the fact that they missed most of their key players towards the end of the season iliwa cost, na pia ukapata hawakuwa na number 9, so walikuwa tu wana improvise, wana create msee tu anacheza number 9 hapo. But yeah, so that's iliwa cost, but ilikuwa tu obvious Liverpool tutachukua.
ah. So this time ah. Na bado Yesu ako tu Arsenal.
Yeah, so
Ah, yeah, Arsenal.
yeah, yuko but injuries kibao, so sahii si msee wa kutegemea, is prone to injuries, hawezi cheza game kaa tano bila injury, unacheki.
Ah. Ah, shit.
So you'll be better off coming from the bench.
Eh.
Yeah, so tukicheck pia Arsenal wamesign jamaa anaitwa Cristhian Mosquera. Huyu ni defender kutoka Valencia. Yeah, so pia ni kama backup juu Arsenal wako na one of the solid defense in Premier League.
Hey.
Ukiangalia William Saliba hapo na Gabriel Magalhaes wako sawa, so huyu ni kama tu msee wa kureinforce.
Ah, so huyo atakuwa ni defender.
Ni defender.
Aha, Ah, shit.
Yeah, so hiyo sekta wamekafunga vizuri.
So
Midfield yao pia ni noma. I think pia wamepiga signing fulani ya jamaa fulani anaitwa from Spain pia, Spanish midfielder. Yeah, jamaa kwa saa sija nimecheck hiyo story but nita dig deep tuone next time.
Ndio kama wamakafunga.
Yeah.
Okay.
Liverpool tumekamilisha signing ya Hugo Ekitike from Eintracht Frankfurt. Tulikuwa tumegusa story yake last time but hiyo ilikuwa wameekelea bid. So sahii imeenda through, is officially Liverpool player, ame undergo medical.
So sign confirmed.
I think hata ashaanza pre-season. Amejoin the rest of the players kwa pre-season.
Ah.
Newcastle, kuna kijana hapo Swedish player. Baadaye Sweden iko na ma striker wazuri juu Viktor Gyokeres pia ni Swedish player.
Swedish.
So kuna huu Alexander Isak amekuwa prime target ya Liverpool. Still kuna vile yeye ameonyesha club anadai kwenda, unacheki. Yeah, so msee akisema "I want out" inakuwaga
Yeah.
Kumkeep itakuwa like maybe hata give his best.
Noma. Kumkeep ni hard. Ni kama tu demu wako akikwambia, "Babe, kuna vile jua Real Madrid wameekelea bid na hawezi reject."
Kuna vile je unajua.
So same thing hapa, kuna vile amekuwa hajisikii na kuchezea Newcastle next season cause pia ameanza kumake demands like the club haiwezi kama pay rise, anataka €300 per week, 300,000, right?
So shit.
Yeah, euros per week.
€300,000 Per week.
Yeah, so napata club ni
Shit. Na ni club gani wanamtaka?
Liverpool.
Liverpool. Ah, yenyewe.
Yeah, Liverpool inadai, but as it stands now, after tusha secure signing ya huu Hugo Ekitike, kuna vile na feel sasa Liverpool inafaa kusare huu kijana juu the more club imejaza ma top players, it doesn't perform well, unacheki, cause inakuwa ni kama ni striker, ni kijana hatari, huu pia ni striker.
Now definitely watatoboka. So huyu Hugo ni striker na pia huyu boy ni striker. Ah.
Darwin Nunez bado ako hapo, ni striker pia ako sawa, but let's see. Coach pia waga na formation yake, unacheki, kuna ile style of play ina matter.
Ah, eh, eh.
Anaweza cheza wote pamoja, but tu anaweza chezeshwa different position other than number 9, because I believe wote ni number 9.
Ah, okay.
But wacha tuone, maybe pia kuna long term plans za club.
By the way,
Yeah, so tukicheki cheki pia club zingine, kama Aston Villa, kuna vile wamedai, kuna huyu kijana wao anaitwa Ole Watkins, ni mnoma.
tutacheki vile taenda.
Wamesema si wa kuuza cause Man U amekuwa akimfuatilia sana, but Aston Villa amesema is not for sale.
Ole Watkins. Ah, yeye mwenyewe haja insist anadai kuenda.
Yeah.
Ah.
Aston Villa is better ukae Aston Villa than uende Man U.
Ndio uende Man U.
Actually club mi nimeona, cause nilianza kusupport Liverpool around 20 what, 207, 208 there about. Hiyo time tulikuwa fiti though, tulikuwa tumetoka kuchukua Champions League, tukapiga finali ingine tena 205 ndo tulichukua, I think 206, 207 hiyo season pia tukapiga finals, though tukapoteza, but Premier ikakuwa sasa tumeanza kusink. Msee, nakwambia kurudi back to form, hii klabu struggle. Mi nimewatch Liverpool tukimaliza number 6, number 7, tuna struggle kuingia top 4, msee.
Eh.
So I think Man U wako in that position, hawezi toka, walimaliza 13 ama 14, hata wanunue nani, hawezi shoot kutoka hapo ati waingie top 4 tena, that it will take them seasons.
Kutoka hapo ati uende top 4. Ah, hapo ni do na kuchange change wasee.
Kumbuka kuna msee wa Man U alisemaje, they cannot fall like Liverpool, vile Liverpool ilianguka. Sasa tulikuwa tumeanguka. Ni Ryan Giggs, I think. Kuna comment alimake kama hiyo, so si unajua mambo ya internet.
Eh.
Wasa alienda akaita kwa archive. Aha, unasemaje sahi?
Ah, you said this.
So what a struggle. So Watkins better stay at Villa. Real Madrid pia tunaona kuna vile wanadai Rodri. Rodri ni midfielder hatari wa Man City, Spanish footballer. But sidhani kama City wanaweza mwachilia. Actually, again, when this guy suffered alikuwa na injury kali ilimweka out for almost a this season. Ama yeah, alikuja kurudi ikiwa the last few games.
Yeah, almost the whole season.
So yeah, ni jamaa hatari, tunaweza sema pia yeye ni msee anabeba team, nacheki. So sidhani kama kuna vile City wanaweza mwachilia rahisi hivyo.
Ah, since pia City iko sawa.
Yeah, pia kuna huu Ederson, goalkeeper Man City, Brazilian goalkeeper, kuna vile Galatasaray anamdai, but City pia anamkwamilia.
Eh, hiyo ati club gani namdai?
Galatasaray hiyo ni ya Turkey.
Ah, lakini natoka Man City niende Turkey.
Yeah, ina play.
Ama like, kama wanafika bei pia kitu ingine pia kama wanafika do na naenda nyewe.
Ni bei.
Juu pia City niko hapo juu ya maziwa. Pia nilicheki nani Rashford. Ah, iko confirmed eh?
Rashford, yeah, confirmed. I think tulipiga hiyo kwa previous segment. Yeah, it's already confirmed ni Barcelona player but on loan, eh?
No, on loan.
Yeah, still on loan.
Ah, ndio nicheke ikisema coach.
Bado ni Manchester United player.
Ah. Kwa hivyo ako on loan.
Yeah, so last season walimloan Aston Villa. Now coming season, yeah, aliperform fiti.
Na aliperform fiti huko.
So coming season atakuwa anachezea Barcelona.
Barcelona. Si club mbaya. Barcelona iko sawa.
Yes, si ati si club. Barcelona is a big club, yeah.
Barcelona ni Barcelona.
Ni noma, ni noma na hapo kuna maplayer hatari hatari pia. So tutakuwa tuna check check ni aje vile kunaendelea.
Tuko tunachambua chambua kwa pema updates.
So tukimalizia, ama
Pia aha. Ah, zi.
kuna hii historia wase wana watch wrestle.
Oh, by the way, wase sojo.
Yeah, kuna babu fulani hapo anaitwa Hulk Hogan ametuacha, amepatikana amededi kwa nyumba Florida, right?
Yeah, I think
Florida, and operators wanasema it's suspected cardiac arrest. So rest in peace, Chambers.
RIP, RIP. Na vile kashati.
Yeah. Kashati kuna hiyo stuff alikuwa anafunga na the signature mustache.
By the alikuwa 79 71.
Yeah. 71. He died at the age of 71. Yeah.
Yeah, ameka sukuma sukuma by the way. Hall of Fame anataka nini?
71 years Hall of Famer.
Yeah, hapo hivyo ameka sukuma sukuma. RIP Hulk Hogan.
Yeah.
Nye childhood dream nini times tuko tunawatch so pale ya Africa.
Uliacha coach?
Ah, mostly wasi watch. Lakini kitambo nilikuwa na watch ya Africa, alafu walikuwa na kale ka stuff kakikuja kuzunguka shit. Ndio tu ikianza hivi kuna kakitu kao wanaleta hapo ya Africa, ya Africa. Kanachukua kama 30 minutes. Na ngoja tu reso ianze.
Hey, ilikuwa such a big deal. I think ilikuwa inakujanga on Tuesday nights, right? Because inakuanga Monday inakuanga live, so it will air on Tuesday.
Monday na Tuesday. On Tuesday.
Sasa huku locally mtaani kwetu, so nakumbuka ilikuwa big deal mpaka tunaenda kuwatch kwa jirani.
Ilikuwa big deal. Yeah.
Hapo hivyo mko idhaa ya news ishe tuingie.
Quick fast. Ulikuwa unangoja wanasema watu wataka kuona news.
Alafu sasa the funny thing then sikuwa na sasa nakuja hapo kuongea, sikuwa na dai hiyo story, nilikuwa na si commentators, unaona hizo promo segments.
Commentators.
So zilikuwa zinaniboka shit, but saa hii mi huangalia promo peke yake, siangaliangi fight cause najua tu hizi ni vipindi, ni script, but hizo segment, hizo promo ni noma.
Oh, nimecheki. Ah, ni vipindi tu. Yeah. By the way, mapromo unapata John Cena anauza hapo.
John Cena hadi my all time favorite kwa promo kwa mic ni CM Punk.
Roman Reigns. CM Punk.
Jamani hatari. Juzi amecook John Cena deadly. CM Punk, John Cena pia ni hatari, ni hatari.
Aya.
Seth Rollins, The Rock.
Yeah, The Rock pia anakuanga BA.
Hao ndo wase deadly kwa mic.
Akikuja pale, hey, apiga kashesha mbaya.
Sana. So.
Anyway guys, that's it. See you on the next one.